Aisha kaniacha hivi hivi.
Ni mama mzazi wa Aisha Ramadhani anayedaiwa kuuawa kwa kupigwa na mumewe hadi kupoteza maisha hapa jijini Dodoma, akilia kwa uchungu wakati alipokuwa akielezea Mwananchi Digital iliyofika nyumbani kwake eneo la Changombe jijini hapa na kukutana naye akieleza namna ambavyo mwanaye alikumbwa na masaibu hayo.
Mariam Mumba marehemu, yeye anaitwa nani? Aisha Ramadhani. Yeye mimi mtoto wake mkubwa Vanessa atupigia simu, kampigia mamake mdogo huyo, mama mdogo, baba anampiga mama kwa sababu gani? Anasema ati kachelewa kuja. Nikamwambia chelewa alikuwa yuko wapi? Vana akasema mama alikuwa na malegesho kesho yake. Kamwomba baba, kaambia yeye hana. Ibidi mama akasemaje, ngoja nende hapo saa 12 sijui saa 1. Nikamwomba rafiki yangu anisaidie ile gesho la kesho. Yes, kasema hana. Basi aliporudi ndio baba kaanza kumpiga. Ilikuwa saa ngapi alirudi nani Vanessa akanambia ilikuwa saa 2 kwa kwenda kutafuta hela legesho la kesho kwa rafiki yake. Basi alipompiga yeye ndio akapiga, tukapiga simu sisi, sijui ilikuwa nani kapiga simu mume wake. Alipompiga simu akanambia mama, mke wangu karudi hapa usiku. Kamuuliza alikuwa yuko wapi? Nikamwambia sasa hapo unamfanyaje, mbona nasikia anasema ananiua? Akasema basi ngoja nitakupigia baadaye. Huko nasikia kwenye simu kwa mtoto anasema ananiua, ananiua. Akasema nitakupigia za baadaye. Kaizima simu. Baadaye hapo hakupiga tena. Huyo mtoto wa huyu marehemu yule mkubwa akapiga tena simu. Jamani baba, mama anampiga. Anampiga vibaya sana. Nikamwambia alisema yeye atanipigia simu, mbona hajapiga? Anasema ndio anaendelea kumpiga na sijui kama atakupigia simu. Basi tukashinda pale. Akaja ye huyu marehemu. Si hatukwenda. Alipokuja na silaha yake ile alikuwa anapigwa na ameshikiliwa na watu, alikuja na bajaji hapa kwangu na familia yake. Kashikiliwa na watu na ile silaha alikuwa anapigiwa. Kaingia. Akaa kwenye kochi hapa. Akasema mama njoo nione. Mwana nimekufa, nimepigwa kama punda. Baada hapo tukaanza kumwangalia sasa hizo alama za fimbo. Fimbo ni kubwa. Kaangalia alama tukakuta kote mwili mzima. Na hapa alimpiga kama hivi ndivyo si kama mimi hapa. Piga fimbo mpaka kidonda kimetoka. Mpaka tuko na kamosa. Basi nikasema kwa hiyo endelea tu kupumzika hapa kwa kuwa ulishaenda polisi ukatibiwa. Endelea tu kupumzika hapa nione kama atakuja. Haji. Nikapiga mimi simu. Kaambia Peter, njoo nakuita nyumbani. Akasema nitakuja. Hakuja. Kaja siku ya Jumapili kufuata familia shule. Alipokuja akapaki gari lake hapo. Nikamwambia Peter, nakuomba uje nyumbani ndani, uingie ndani. Ndani mwalikuwa kaingie. Nikamwambia nakuomba mimi mama leo kanyaga kwangu. Kaingia kakaa kwenye makochi. Nikamwambia Peter, mimi ninachokuomba leo, kila siku, kila siku mwanangu kumpiga mara mapanga. Alikukosea nini? Kama kakukosea, kakuchoka, niletee. Kasema mama aliniuzi mimi kuja hivyo. Nikamwambia alikuja saa ngapi? Watoto familia yako imeniambia ni wakubwa. Anasema mama alikuja saa 2 kwenda kutafuta kwa rafiki yake hela ya legesho. Alikuomba wewe ukamnyima. Ukasema mimi sina. Katoka pale nikamwambia Peter, mwanangu umemua leo. Bora ungeniletea umemchoka kuliko kumpa alama zote hizi, angalia mwili mzima. Angalia hapo umempiga fimbo, donda limetoka. Nikamwambia Peter, ulinipa hela ngapi? Nikurudishie na mwanangu nirudishie upya.
Yaani nazungumza kwa uchungu sababu mtoto kalala kwenye kochi, ana unguruma, ana alama kwenye mbavu humu, alikuwa anashindwa kuhema. Anasema mama anashindwa kuhema na hapa na mgongoni na mguu. Hizi alama zingine acha ziko. Mpaka sasa kumkuta mchwa ali alama ziko. Fimbo, fimbo, fimbo mpaka matakoni. Fimbo zimelala vibaya sana. Kama vile alikuwa na pasi tu anamnani anamwasha. Basi nikamwambia hebu angalia mwanangu ulivyomchafua hivi. Anasema mama unaniona na hivi vidole? Haitaki kunipasua hapa na fimbo. Mikono yote alikuwa anashika, alikuwa anaeleza marehemu. Ibidi nikakinga hivi. Ndio kapiga vidole vyote vimevimba. Nikatoka pale nikamwambia Peter, shilingi ngapi ulinipa kwa kuniulia mtoto? Mara mapanga, mara lungu gani, mara kila kitu unampiga mtoto. Alikukosea nini? Mna familia, unajenga nini kwa watoto? Hii ni familia. Tabia ya kupigana pigana siku hizi imeisha Peter. Tabia ya kupigana ni mbaya ukiwa na familia, watoto wakubwa na unajengea mazingira gani? Kanyamaza. Ah, basi mama tutazungumza. Kanikatisha. Kama saizi. Fuata familia yangu. Kesho shule. Nikamwambia nendeni. Ila tabia kumpiga mwanangu kila siku na kukanushaga, hutaki kunisikia. Hutaki kumsikia nani? Mtoto kila siku akija kwangu ana alama za kwako kwa kumpiga. Kwa nini usiniletee kama umemchoka? Kachukua familia yake sasa atoke mama mtu. Manake alikuwa anashindwa hata kutembea, alikuwa anashikiliwa. Mtu anamshika huku na huku anaweka bega hivi. Alafu na mguu anafanya anachengeliwa. Basi kwenye gari liko hapo. Kabla hajafika kasema mamangu kaanguka po. Nini? Nguvu sina. Kalia nguvu sina na mbavu na hizi alama na kidonda mguu unauma. Hata jana kanambia mama leo mguu wangu unaniuma baya sana na alama za huku mgongoni. Basi akaanguka pale chini akasema niacheni jamani, nimechoka. Mbavu zinaniuma. Nguvu mama sina. Mamangu mzazi nguvu sina. Basi wakachukua watu wakamzoa. Kaambia Peter, na kuomba. Nguvu mimi ni mtu mzima, naelewa manake. Na mtoto anazungumza nimechoka, nguvu hana. Angalia anaanguka tu anashindwa kwenda kwenye gari apande mwende nyumbani. Kanisikia kweli uongo mbaya. Kamchukua huyu na huyu hapo akampeleka hospitali. Yeye alikuwa anataka hospitali hii hapa. Haya madogo zake na marehemu yakasema sisi tunataka general. Kweli kaongoza. Walikaa kule mpaka saa 8 za usiku. Katundikiwa sijui drip, sijui kafanywaje. Sasa kitendo cha Peter sijakielewa mimi. Hata leo anasema madonda tumbo, na mtoto hana madonda tumbo hata siku moja, wangu mimi. Hana madonda tumbo. Ndio daktari akakwambia yeye, mtu anaunguruma hivi, jasho linamtoka hivi. Yaani unafikiri umemwagia maji. Mama jasho, mama ni pepe, mama ni pepe. Jamani nisaidieni hapa. Jamani nisaidieni hapa. Peleka kule, akaamua kupeleka usiku hao akarudi. Akampeleka kwake Kikuyu. Mimi jana roho inakataa. Wadogo zake akasema sitakwenda hata kesho kwa leo. Nikamwambia hapana, acha niende tu. Kama nitashindwa nitalala. Kama atakuwa kuna usalama nitakuja. Magari mengi. Kweli nikaenda. Kwenda kule nimekuta yuko peke yake. Watoto wako nje. Peter yupo. Nimemkuta yuko hoi. Zungumza hamna. Nimekuta kaka. Kaambia Vane, kile chumba mimi siingiagi cha mkwe wangu, ingaja nimemchungulia hali aliyokaa pale, yani sijaipenda. Mwite Ima na wewe, Ima amshike hivi, mtoeni. Nileteni hapo sebuleni kwa jana. Kweli watoto wakajitahidi hivyo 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 hivyo, wakamfikisha pale kwenye kochi. Mwanangu la kuzungumza hamna. Sana sana mamangu mzazi, utanisaidiaje mimi nakufa mamangu? Nikamwambia mwanangu sina la kukusaidia. Anakusaidia ni Mungu. Kamwombe Mungu wako na mimi nikuombee mwanangu. Yuko mamangu mzazi, utanisaidiaje mimi naondoka? Mimi naacha watoto kwa kipigo, maumivu, moyo wenyewe sijui unaendaje, sielewi. Nikamwambia mwanangu muombe Mungu wako, unaweza kupona, na mimi namfariji tu. Kama saizi. Kufika saa 1 kaona mtu kimya. Nikamwambia Aisha, ulikuwa unasema sema hivyo unalia unalia. Kwanza alipiga rangi. Kapiga rangi akasema, Nikamwambia mwanangu, usifanye hivyo. Ndio hali itakuwa mbaya, yani unaweza kuumwa hata kichwa, tulia mwanangu. Kanisikia. Saa kidogo nazungumza naye kimya. Ah, mtu mbona alikuwa anagaragara nini nini, tumekaa naye tu kama hapa na hapa. Na bwana yupo kaja. Alivyokuja bwana nilimwomba mimi. Nataka mwanangu nimpeleke nyumbani. Kama sio nyumbani twende general. Akanambia, lala tu mama. Tuone hali yake kesho tutaenda. Nikamwambia wewe, mimi ni mtu mzima. Tumpeleke mtoto kama saizi tunabishana naye na mume wake sasa Peter. Tumpeleke general. Hali hii mimi najua, mimi ni mtu wa zamani. Ah, mama mbona sasa hivi nilirudi tu alikuwa mtu tu. Nikamwambia alikuwa mtu kaniona mimi. Ndio kawa hivi. Na mtu nimemkuta mimi hoi, wewe haupo. Hali yake sio nzuri. Kakata. Kanikanamiza kulala. Kufika saa 1 mwanangu kakata roho. Nikamwambia Peter, si nilikuwa nakwambia twende tumpeleke jena. Sijasema kwamba anakwenda kupona, lakini tungempeleka kwa wataalamu. Wenda wakamuone. Labda Mungu angemsaidia. Hata angekufa angekufa. Kwa maumivu yako ulimtoanga mwili mzima. Kanyamaza kimya. Nikamwambia ita wenzio, tuje tupakie tupeleke. Kaita wenzio akaja akamsaidia, tukapakia general saa 1 hiyo ndio alifariki. Tukaja hapa nikawapigia simu wadogo zake na dadake yuko mjini. Kaambia wanangu, njoni mnikute general hapo. Sasa inaelekea sijui kwenye saa ngapi hapo ndio sikuelewa. Sijui saa 2, sijui saa 3, kama saa 3. Ndio akaja, nini mama? Kaambia Aisha hayupo. Kaniondokea mkononi mwangu. Kweli mama kakaanza kulia. Kaambia usilie. Tulia kwanza tuone madokta. Sasa kitendo kimoja sikukifahamu mimi. Katoka mama mmoja wa Kikuyu jirani yake. Kasema mama, Aisha mbona damu zinamtoka? Nikamwambia sijui. Maiti hiyo. Damu zinamtoka vibaya sana. Nem kalete nguo tuje tumbadilishe. Nikamwambia mzima. Nikamwambia we mtoto, mimi ni mtu mkubwa. Nimetoka naye na mwanangu kule na amenifia mkononi. Hiyo watabadilisha wenyewe, yule ni maiti. Hamna mama, nikamwambia usinidanganye. Na nguo sikufuata. Nguo sikufuata kabisa. Na kujua mtu nani hayupo duniani. Hizo damu zisijui zilikuwa natoka wapi. Sielewi kabisa. Basi katoka pale ndio akaja. Nikachukua bajaji kwenye sijui saa 4 saa ngapi ndio nikaja hapa. Nikamwacha mwanangu mochwari. Baada ya hapo yeye huyu Peter nikamwacha hapo. Yeye karudi nyumbani kwake nami nikaja huko. Na watoto wake, familia nayo wanne. Wanaosoma watatu, kengine kana miaka 2 hivi. Basi asubuhi ndio tukaanza kukusanyika. Sasa bahati nzuri mimi sikujua. Kumbe huyu marehemu alienda mpaka polisi siku ile amepigwa. Hata sielewi kule ilisikiaje, mimi sikujua. Ndio naletwa taarifa na watu. Tunaenda kuchukua watoto, Peter akakamatwa na polisi. Yuko polisi Central. Kaambia kweli yeye. Wameondoka watu usiku kwa usiku, mchungaji. Anaitwa mchungaji Kiula. Aliwasha gari lake ndio kaniletea wajukuu hapa. Ndio yeye mpaka sasa hivi yuko kule. Ndio maana msiba nimuleta hapa, kule hamna mtu. Sasa wakaja baadaye ndio wakasema sijui msiba tuhamishie huko. Nikamwambia haya, mwanangu amekufa kwa mbavu hizi. Sielewi alipigwa mateke, sijui mafimbo. Anasema mama nashindwa kuhema. Mama nashindwa kutoa pumzi. Mama mbavu zangu. Mama mgongo wangu. Mguu wangu, alama zangu zinaniuma. Akasema si zimevunda. Yeye angetakiwa siku ile mwanangu angekupiga angekupeleka hospitali. Kumbe hakumpeleka. Alishinda yuko ndani. Yeye huko nje. Sasa unajua maumivu ya pingu, silaha zinavunda ndani kwa ndani sasa. Kufika hospitali ndio tukaambiwa damu. Asielewi. Maana alishaingia ndani, sijamuona mimi, sijamfanya nini kwenye gari. Tumemlaza kwenye gari. Nesi wanasema anatoa damu. Asielewi ni damu ya nini. Nesi kaniuliza, nikamwambia mimi sijui. Na sio mara ya kwanza. Hivyo hivyo tu. Yeye ni kupiga tu. Na akachukua hata panga. Siku moja alifukuzwa na panga na watoto. Na mtoto mmoja akapigwa paja hapo, yule mkubwa Vanessa. Pigwa lifimbo, alama iko nyeusi kama mamake marehemu. Ta, akampiga mtoto. Alipompiga mtoto kakimbia nje. Mtoto anaponieleza Ufunguo alichukua yeye, kafunga mlango kwa kumpiga huyu mwanangu mimi marehemu. Huyo mtoto ana akili, anasema nilitumia plani. Ufunguo naye kule anampiga mama, mimi nikafungua, anajua mwenyewe. Bila ufunguo. Kutoka nipige lwangi mamangu anauawa na baba. Ndio mtoto alivyoniambia. Ndio watu walivyokuja watu, alivyoona mlango umefunguliwa ndio kampiga. Akachukua tena kafunga. Hakuna hata mmoja aliingia, ila walikuwa wanasikia nje tu majirani pale Kidachi. Na alikuja hapa kwenye msiba amenieleza yote. Si wako nje pale wanasikia tu. Kwa mfano mimi nimefunga mlango pale, si unasikia yote. Ndio haya mwanangu. Ukaenda kwa kupigwa. Kipigo cha Peter. Ila uzuri wake alikuja na silaha hiyo hiyo. Nimeshaipeleka polisi. Wameipokea. Nashukuru. Msiba. Msiba kaja mdogo wake na Peter ambaye yuko Police Central kutoka Dar, kaniomba mimi. Huyu ni mke wa ndoa. Kama msiba uende huko. Mimi nikamjibu kule ilikuwa hamna mtu hata mmoja. Angekwepo Peter hajafanya kitendo kama hichi kumuua mwanangu. Angekwepo yeye msiba ungekwenda huko. Akasema basi mama nakuomba. Nimekuja mimi, msiba urudi huko. Kwa hiyo kesho tuko kule Kidachi.
Na marehemu tayari tumeshampumzisha.
Yuko mutual. Manake familia yangu wengine haijafika, wako mbali. Wengine wanatelemka leo, wengine kesho. Ndugu zake na marehemu, dada zake, kaka zake.
Pengine taratibu sasa za mazishi zikoje?
Za mazishi ndio tunazika Kidachi huko. Kwa kuwa kaja mdogo wake na Peter ambaye yuko Central. Ndio kaomba, tukasema haya. Kwa kuwa mke wa ndoa, sisi ndoa lazima azike yeye. Na yeye angekuwa alikuwa homa tu bila kipigo, msiba ungekuwepo huko. Sasa kule ikawa hamna mtu, nyumba ilifungwa tu. Ndio sasa tumehamishia huko, wengine wameendaenda huko. Kidachi. Asante mama. Kenda mwanangu mkavu mwanangu. Wala angeumwa nimkorogea hata uji. Kacha watoto wanne. Kengine kako hivi kana sumbua kanalia wewe. Ka miaka 2 tu. Na mule mwanangu kila siku anakuja kunieleza. Mama, kwa huyu mwanaume anateseka. Saa nyingine anatoka hatuachia hata shilingi. Mpaka anatoka kwa majirani kuomba. Akinikuta sipo fimbo, kama sio fimbo mapanga. Na mimi nilikuwa natafutia watoto riziki, ningewapa nini? Umetoka umesema wewe mimi siachi hela. Sio kwamba sina. Anasema siachi hela na hela anayo. Yaani kahangaika kweli marehemu. Kurudi ndio hivyo. Waswahili walisema watoto wanaua, na kweli. Angekuwa hana mtoto angesharudi kwangu. Na akikanyaga hapa mwanangu anajitahidi, anakanyaga anasomba nguo zake zote anakuja hapa. Mguu wa kwanza wa pili pita kishafika hapa. Fujo naanza mpaka anamrudisha. Sina mbavu ya kusema. Babao marehemu niko mimi tu. Anampeleka. Anakaa tena nasikia. Hivyo hivyo yeye ni kipigo tu mpaka Ndachi. Ukienda Ndachi utaambiwa yote na majirani. Sasa anasema tumemchoka Peter kwa kumpigaga huyu mwana kila siku, ananieleza mimi. Nikamwambia yote habari napataga kwenye simu. Na nilimwambia Peter usimpige, mwache, hakunisikia. Haya mama, nikamwambia nakuomba baba usimpige, mimi kesho napanda gari nichukue bajaji mpaka kule Kidachi. Nije niasikie vizuri kwenye simu. Lakini hakunisikia. Na kanambia ngoja nitakupigia baadaye, hanipigii, kumbe anaua ndani. Yangu ndio hayo mama. Watoto wake wameshaenda tu, hao ndio wangekusimulia kila kitu na wanajua mwanzo mpaka mwisho na umeeleza.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri.
Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.